Zanana ananiambia kweli ulikuwa una mtoto? Ya, nilikuwa na mtoto. Nilibahatika kupata mtoto wa kiume, ni mtoto wangu wa kwanza kabisa. Alikuwa anaitwa Osman. Ni alikuwa mtoto mzuri sana. Alikuwa ni mtoto mzuri sana. Alinifuata mimi kila kitu. Alikuwa mweupe sana. Alikuwa na muona hizi nywele kope nyusi, alikuwa mzuri. Na hizi sasa hivi ningekuwa mimi nasuluhisha ugomvi wa wakwe zangu. Lakini bahati mbaya alikuwa anaumwa sickle cell. Alipata ugonjwa wa sickle cell. Nilikuwa naenda kliniki mara nyingi sana. Alikuwa anatumia dozi za kila siku. Basi alifariki Kairuki. Kuna siku aliumwa, tukaenda hospitali, tukalazwa wiki, tukaambia ukinywa dawa maini yanaharibika. Kwa hiyo maini yake yaliharibika, figo, akafariki. Kwa hiyo alifariki namuona, nakumbuka sauti yake, alikuwa analalamika, kuna watu wananifuata, kuna watu wananifuata, anakuja. Nakumbuka alisema neno moja tu akafariki. Akasema tumeshafeli, tumeshafeli. Akafariki. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa sijui mtu anafariki vipi. Tukaona kimya, madokta wakaja wakatutoa. Sikuwahi kufikiria maumivu, sipendagi kuongelea kwa sababu inaniuma sana. Alifariki akiwa la kwanza, alikuwa na miaka 7. 7 ya. Tuseme Mungu alimpenda zaidi. Siwezi kulaumu kazi ya Mungu. Mungu alimpenda zaidi. Hivyo. Siku yangu ya furaha zaidi nilipompata mtoto wangu Taraji. Taia. Taia ni no. Kipindi anafariki Taia alikuwepo. Alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo mtoto ambaye
alikuja kunisaulisha ni Taraji.
alikuja kunisaulisha
Kwa Taraji ni mtu ambaye alinisaulisha kidogo maumivu ambayo nilipitia
ni Taraji. Taraji ni mtu ambaye alinisaulisha kidogo Maumivu ambayo nilopitia.
Kwa hiyo Taraji nikimwangaliaga namuona kama, lakini hajawahi Taraji hajamfuata
Kwa hiyo Taraji nikimwangaliaga namuona kama, lakini hajawahi Taraji hajamfuata
marehemu kabisa, kwa sababu yule alikuwa ni tofauti alikuwa ni wa tofauti, alikuwa wa tofauti kabisa, alikuwa ni mimi kabisa, yaani kila kitu ni mimi kabisa, yaani alikuwa ni mweupe, alikuwa amefanana na mimi, alikuwa na nywele zangu hizi,
marehemu kabisa, kwa sababu yule alikuwa ni tofauti, alikuwa ni wa tofauti, alikuwa wa tofauti kabisa, alikuwa ni mimi kabisa, kila kitu ni mimi kabisa. Alikuwa ni mweupe, alikuwa amefanana na mimi, alikuwa na nywele zangu hizi, alikuwa mzuri sana.
alikuwa mzuri sana hivyo hivyo. Jamani, yote kwa yote,
Jamani, yote kwa yote,
mkaribie dukani kwangu
mkaribie dukani kwangu
Sinza Afrika sana, tuna mzigo mzuri na bei shilingi 5,000.
Sinza Afrika sana, tuna mzigo mzuri na bei shilingi 5,000.
Jamani, mkaribie,
Jamani, mkaribie,
mkaribie dukani kwetu. Tuna mzigo mzuri tumeshusha mpya mzuri sana, mzuri sana.
mkaribie dukani kwetu. Tuna mzigo mzuri tumeshusha mpya mzuri sana, mzuri sana.
Tujiandae kwa ajili ya Ramadhani jamani.
Tujiandae kwa ajili ya Ramadhani jamani.
Okay, Haya, sina mengi zaidi.
Okay, haya, sina mengi zaidi.
Niwatakie
Niwatakie
mchana mwema,
mchana mwema. Kuna mtu ananiuliza Esma, hizo nywele ni nywele zako?
Adija anasema
Ya, hizi nywele ni nywele zangu kabisa mpenzi wangu mimi. Muona kishombeshombe fulani hivi amazing cha Zaza.
bye guys.
Kishombeshombe fulani hivi.